Eyo ebana, ni aje? Jina langu naitwa Wajina, mkali wa kukuletea update za mjini ambazo zinafanya poa sana, na leo nakuletea msanii ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana kwenye game ile hapa la Bongo Flava, naye anaitwa King Malaki. Wewe unamfahamu King Malaki? Oh, ni aje?
Oh, ni aje boy?
Poa kama kaa.
Good.
Fresh.
Yeah, to the boy.
Bwana King Malaki, kwanza kwa nini King Malaki?
Ah, mimi ni mfalme sababu nafanya kila aina muziki. Mimi natoka Salasala moja na nipo Salasala moja. Mimi nimekulia Salasala. Ya, japo sasa hivi kama hivyo bazangu nini uko mbele za kila kama kawaida tunasongesha game.
Kwa nini ulijiita King Malaki?
Ah, mimi ni mfalme sababu na kila sababu ya kujiita mfalme, sababu nafanya muziki wa aina zote duniani. Muziki unaojua wewe, tarabu, bolingo, sebene, zuku, R&B, ukipenda misingeli, minini, mirege, miraga tunafanya. Kwa nini sijiite king?
Aha.
Yeah, ma.
Kwa watu ambao ndo kwanza wanakusikia siku ya leo, King Malaki, una ngoma ngapi ambazo sasa hivi umeshafanya?
Ah, kwanza kumbuke mimi ni Malaki kwa Danadana. Malaki wa Kipateli. Na sasa hivi kuna ngoma yangu mpya inakuja inaitwa Lolo. Yaani sasa hivi ni mwaka wa kuwalambisha Lolo. Na juzi ni kwa Bagamoyo pale wenyewe waliona shughuli jinsi ilivyo, watoto walilamba lolo mwanzo mwisho. Lolo namaanisha vitu fulani hivi, namaanisha pipi. Usije ukafikiria bana ni issue fulani, hamna. Lolo ni pipi. Yeah, ma.
Kwa hiyo umesema unafanya singeli au sio?
Yeah, kwa sasa hivi nafanya singeli.
Umesha kufanya video ambazo zimefanya vizuri?
Danadana imefanya vizuri, Kipateli imefanya vizuri. Japo muziki wangu mimi nilikuwa sina management. Sasa hivi nimempata boss wangu hapo, Chama Boy, ndo boss wangu. Kwa hiyo naamini kila kitu kitaenda sawa. Yeah.
Muziki kwa sasa unakulipa?
Mimi muziki unanilipa. Muziki wangu unanilipa sababu wanashangaa mimi ni msanii ambaye sina promo kubwa, lakini da huwezi amini. Wengine wananitaga mchawi, lakini mimi sio mchawi. Misho zangu zinajaa mzee. Yeah, sina promo lakini nashukuru. Yaani kila nikigusa mzee imo. Hivyo.
Kuna wasanii ambao ili wasikike na waweze kufanya vizuri wao wanatumia kiki. Wewe hujawahi kufikiria kitu cha namna hiyo?
Ah, hapa hamna double kick wala kick mzee. Hapa mimi nafanya game. Unajua mimi ni mtu ambaye najiamini. Alafu mimi nafanya muziki ambao unapendwa. Mimi nafanya muziki wa dance. Mimi nikiimba singeli wata dance, nikiimba zuku wata dance, nikiimba raga wata dance. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye nafanya muziki. Muziki ambao ni muziki, sifanyi kiki.
Ngoma gani unaikubali sana katika ngoma zako zote umesha kufanya?
Ah, naweza nikasema mimi napenda ngoma zangu zote. Sababu zote zimenipa faida. Hakuna iliyonipa hasara. Sababu asibatishi. Yama.
Tuimbie moja.
Naambie mpya sasa hivi singeli au naambie za zamani raga dance?
Hata tuimbie mpya.
Mpya. Wa kwako mzuri sana lakini hana uno. Wa kwako mrembo sana lakini hana uno. Mama zidisha kuniloga, niloge mama, zidisha kunifunga, niwe mateka, zidisha kunipumbaza, niwe chizi, zidisha kuniroga, niwe crazy.
Okay.
Ah, akina mauno, uno uno, akinuka uno, uno uno, napenda uno, mwaga uno, napenda uno, mwaga uno. Hiyo ni single favor brother.
Ulishawahi kuambiwa kwamba unafanana na msanii gani hapa Tanzania? Best Naso unamfahamu?
Yes, namfahamu afu namkubali sana.
Ulishawahi kujiuliza kwamba unafanana na Best Naso?
Yeah, kwa mimi ninavyojiangalia mimi najiona nafahamu kama mimi, lakini watu wengi wananiambia wewe unafanana na Best Naso. Hadi kuna watu washakuja kunipandia dau watu kapiga show mkoani. Tuambiwe ni Best Naso, lakini naona hamna, siwezi kudanganya, tu mimi ni rasta.
Hamna udugu wote.
Yeah, siwezi kutembelea nyota ya mtu mwingine. Japo washanishawishi sana bado tukapige show, tuchukue hela, lakini naambia hamna. Yeah, mimi kwa siku kwa kipindi fulani nilienda kufanya show Mozambiki pale Nangadi pale. Watu walikuja kama, yani watu walivyoniona hivi, kuna dau yani walikuwa wanakuja nifuata oya, Malaki sikiliza. Hapa tunapiga picha, tunakupeleka na Mpula, tunakupeleka wapi huko, tunapiga show, tunaambia wewe Best Naso ataamini. Ah, kaambia basi hapana. So kwa hiyo siwezi kutembelea nyota ya mtu. Mimi kama Malaki, King Malaki sala sala moja.
Lakini wewe na Best Naso umeshawahi kukaa sehemu moja mkazungumza?
Ah, Best Naso nishautana naye sehemu mbalimbali kwenye show, nishapiga naye show Masasi, nishapiga naye show Mwanza. Kwa hiyo ni rafiki wa karibu sana. Best Naso, Ben Paul wote washikaji.
Kwa mtu ambaye anataka kufuatilia ngoma zako zinapatikana YouTube ama una platform zingine?
Ya, kuna kipindi fulani account yangu ya kwanza waliniibia. Unaona waliiba account yangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijaamua kufungua account mpya. Ila account za zamani ukiingia ukiandika Kipateli zinakuja ngoma zangu zote. Ila katika mambo fulani hivyo nimecancel. Ila kwa sasa hivi nafungua account yangu mpya na nishaifungua mpaka sasa ninavyoongea. Inakuja kwa jina la King Malaki. Hapo ukiingia utakuta nyimbo za Team Lolo. Sababu sasa hivi na kundi linaloitwa Team Lolo. Umeona eh? Kundi la Team Lolo ni kundi ambalo lina wasanii wa muziki na wote, kwa sababu Lolo ni pipi na kuna pipi za kila aina. Unaona? Kwa hiyo Team Lolo Ni kundi ambalo limebeba vipaji mbalimbali, muziki wa aina yoyote unaotaka wewe. Unaona? Kwa hiyo ukiingia YouTube pale, unagusa kati pale, unaipata Kipateli, utaipata ngoma yangu mpya Lolo ambayo nimefanya Dogo Niga. Unampata Dogo Niga, eh? Yes. Okay, alafu ngoma nyingine inaitwa Magauno na kuna nyimbo nyingine tena inakuja muda sio mrefu, ila namsikiza tu bosi wangu Chama pale aweke mambo sawa nini, inshallah. Ila
Lakini management yako iko poa sana Chama.
kwa sasa hivi kwa Chama da mambo yako safi, nashukuru kwa hilo.
Issue gani nyingine ambayo unadili nayo tofauti na muziki ambayo inakufanya utengeneze mkwanja?
Mimi kabla muziki mimi ni mchoraji. Mimi na design matangazo, mabango nini, ila issue kubwa ambayo sasa hivi naifanya tattoo. Mimi nachora tattoo, nafuta tattoo. Yes.
Umesha kuchora tattoo watu wangapi ambao ni maarufu sasa hivi wanafanya wenyewe?
Mimi mara nyingi huwa na na watu wa nje. Yes. Yaani watu hapa kwa mfano Chama Boy. Chama Boy ni mtu mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo nishamchora Chama Boy ana tattoo zangu zote nje. Yaani ukimwangalia Chama Boy jinsi alivyo, tattoo zangu zote. Pia hata Gigi nishamchora tattoo moja.
Da, wapi hiyo mwanangu?
Yes. Yeah, no.
Gigi ulimchora wapi? Tattoo zake ziko mbali sana ujue.
Yeah, brother, yule my sister namkubali sana. Tuachane na Gigi sasa hivi, tuendelee na yetu.
Ulimchora wapi? Mzee wangu hebu niambie, ulimchora wapi?
No. No, no brother, sikiza.
Kwa sababu mimi tattoo za Gigi ujue zinaonekana sana eh.
Sikiza brother. Sikiza brother. Ulizoziona mojawapo ni ya kwangu. Kumbe ushaziona.
Ile ya kwenye paja ile.
Ngoja ushaziona kumbe.
Unapata ugumu gani kuwachora akina dada kama ulivyomchora Gigi?
Unajua mimi nishazoea kazi yangu. Mimi nachoangalia mkwanja tu. Kunipa faranga zangu mimi. Unajua kila kiungo ndio maana kwamba vile ni viungo. Sawa, vile ni viungo. Kiungo vipo vya aina nyingi, umeona, lakini vyote ni viungo sawa. Kwa hiyo mimi kwangu nachukua mkwanja wangu nini mengine huko. Mimi hapa hela tu brother.
Basi.
Yes.
Lakini unachora tattoo za aina zote sehemu yoyote.
Yaani simu yote brother yani.
Lakini hujaniambia Gigi ulichora wapi? Zipo nyingi ujue pale.
Sikiliza brothers.
Au zote ulichora wewe?
Unazoziona moja wapo ya kwangu. Siwezi kuambia kwamba ni ipi.
Sio zote.
Ila ujue mimi sipendi kiki.
Upendi kiki. Na mimi hapa sitafuti kiki. Yaani wala hakuna cha kiki wala nini. Mimi nataka tu niambie ule ukweli. Unajua kitu cha ukweli kinazungumzika.
Brother, nishakwambia hivyo. Kwa nini kudanganya? Ndio nishakwambia hivyo. Ambao unaona wewe hiyo hiyo.
Zote basi fresh. Mimi nasema zote ulichora wewe.
Hawatakwambia kwenye tako.
Ndio ile.
Ili ufurahi.
Ndio ile. Wewe jamaa umeshaona mambo mengi sana.
Hawatakwambia pajani.
Zote umechora wewe.
Mbona stuka? Mbona umechora? Lakini kwanza umesema, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio maana swali.
Mimi nilijua ile. Kwa sababu unajua tena.
Asiza brother, ndio hivyo. Yes. Mimi nachora tu, ila mimi nachora watu mbalimbali. Mimi hotelini huko kenda hoteli mbalimbali huwa na yaani mimi napigiwa simu tu, bwana njoo, kuna Filipino, kuna Italiano, kuna nini. Mimi koba langu hapo.
Show za mkoani vipi unapiga?
Show napiga bro.
Zinakulipa.
Ila kuanzia mwaka jana na mwaka huu sijaenda mkoani. Ila nimepiga show nyingi za hapa kwa hapa. Baada ya kukutana na meneja wangu Chama, sababu unajua msiba wa Zira kwangu mimi ni msiba mkubwa sana. Kwa hiyo tangu amefariki Gadzira sifanya harakati yote ya muziki. Nilikuwa nimekaa kimya kwanza. Yaani kwanza nilikuwa nakaa kimya na najifikiria kwamba sasa hivi my brother yupo, nifanye nini? Sasa la iende mbele ifanye nini? Kuna washikaji zangu wengine nilikuwa nipo nao Salasala, washatoboa sasa hivi na wao, umeelewa? Lakini sasa hivi hataki kabisa kuisikia Salasala yani. Ukimuuliza wewe unatoka Salasala, kwambia hapana, mimi natoka Kinondoni.
Okay, poa. Kitu cha mwisho ambacho ningependa kuzungumza kupitia mic ya Wajina TV.
Yeah man.
Yeah.
Aishi ni kwamba nawapenda fans wangu, alafu Salasala nawaambia ukweli. Somba nimelikacha game, yani mimi nilikuwa napanga vitu. Yani sasa hivi ni vitu kitu baada ya kitu, sababu niko na boss wangu Chama Boy, kila kitu kinaenda sawa. Yani moto ni ule ule. Yes.
Haina noma mwanangu, umetisha.
Yeah, good.
Poa.